Bongo Trendy TV.
Issa, kuna posti ambayo nimeiona Instagram, uliposti ya kitambo kidogo. Diamond alikuwa yuko na Sallam SK, yuko na Babu Tale, walikuwa wanamsalimia Harmonize kipindi hicho. Nadhani hata ile lebo ya kuingia, yani Harmonize kuingia WC ilikuwa bado kabisa. Naona hii picha ilikuwa ni kitambo kidogo, lakini uliishare hapa masaa kadhaa tu. Tulitaka tujue nini ambacho ulikilenga zaidi, afu ukasema tenda wema, ukaweka vidoti, ukaachana nayo.
Tenda wema uende zako. Kiukweli kutoka moyoni. Kutoka moyoni. Mpaka leo. Unaweza kufanyia wema. Sawa. Ukawa wema kama kachumbari. Yaani wema plus ubaya. Wema plus ubaya. Unaweza ukasahau ule wema. Lakini kwa bahati mbaya unaweza kufanyia wema plain kama tishu. Yaani wema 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 kama tishu. Ndio dogo alifanyiwa. Dogo hapo alikuwa anatubu hapo. Yaani hapa naombaje Wasafi. Mwamba hapo kishanyooka ujue. Ana crew.
Hapa na timu
Kama ukijua crew zilikuwa mbili ujue. Alikuwa Tale na Fela. Sawa. Crew ilivyochangamka akaongezwa mwamba mzee wa nje, Uingereza huko UK, Sallam SK. Yaani maki hapo gari ishawaka ujue.
hapo, gari imewaka,
Gari ishawaka hapo. Mia yake, yani mia hata moja mlima chumari haihusiki kwa swala la mwamba gari kuwaka. Watu elewane kwanza hapo.
inabidi wape elimu.
Wakati anaingia kwenda Wasafi, Diamond gari ishawaka. Wasafi ni ya Tale na Fela na crew zingine walikuwa huko. Sawa. Wakati anaingia Sallam SK gari ishawaka. Maana muziki wetu uende international sasa. Huyu mwamba kule mbele ana watu. Ndio pale Sallam SK, my friend. Where are you now? I'm Masaki now. Okay. I'm coming now now. Okay, okay. Anaingia mwamba sasa. Sasa paka hapo jamaa anaomba, hapo anaomba sasa ndo hapa anapewa namba hapo kwamba tutakutafuta. Anajiunga na Wasafi, tayari Wasafi shawaka. Simba na kila kitu. Ana kila kitu. Nakumbuka pale ndo amenunua nyumba yeye. Sasa kwa vitu vingine sio vya kuongea hapa. Kanunua nyumba mbili hapa mjini katikati. Afu kanunua kule ile hoteli. Gari shawaka. Gari shawaka. Wakati anaingia huyo, sio kwamba hela yake ndio Diamond gari shawaka. Yeye ameingia hapa kusaidiwa. Na ili usaidiwe lazima uwe na mtaji. Huwezi kuimba mziki wa bongo kama una mtaji. Na ndio maana hakuna msanii yoyote alomtoa msanii na akaenda bongo hii zaidi ya Diamond. Nitafutie. Nitafutie mtu yoyote, aidha au mwenye redio au sijui ni mbunge au sijui ni mheshimiwa, alomchukua msanii akamsimamia akatoka, na huyo msanii ana nyumba yake na maisha yake. Nani? Diamond. Kachukua watu. Sisi hapo wenyewe mimi naimba. Mimi naimba. Mimi siimbi bro. Mimi ni system ya Diamond Platnumz. Kabisa official system ya Wasafi. Na lazima nitakuzuru tu. Nitakuzuru kwenye maneno, nitakuzuru baba nani, nitakuzuru kwenye full tank. Gari yangu inaomba kila siku, inaomba kuwa empty. Haiwezekani. Na system ya Wasafi. Nitakuzuru tu. Na sio mimi, Sheikh, ni Allah ya Rasuli. Allah. Muombe mema Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ndo mtu ambaye anajua jinsi gani wananchi wanavyompenda na anajua jinsi gani wananchi wanavyomchukia. Kwa yeye anachofanya anapiga pale pale kwenye mshono. Wewe lalamika, umia, tafuta kiki. Fanya kazi. Mbona iko wazi mpaka kwenye maandishi? Fanya kazi na asile. Fanya kazi. Bro. Mafuka ni Diamond anenepe. Anafikiria watu wanakulaje? Mishahara analipaje? Kodi za serikali atalipaje? Hawezi kulala. Unaleta issue zako hizo, unadai sio nini? Unamdai Diamond, Diamond anadaiwa.
Diamond yuko huru. Diamond havai steel wire. Havai chuma, anavaa fedha. Shekhe. Anavaa fedha, shekhe. Na ukivaa fedha zangu una dhambi. Ukivaa fedha una dhambi. Fi dunia wal akhirah, raha duniani na akhira. Usikufuru tu. Kuna msanii gani ana gari kama Diamond? Kuna msanii gani anaheshimisha Diamond? Kuna msanii gani anakula mwanamke mzuri kama Diamond? Hakuna. Hakuna kabisa, hakuna. Yani Diamond Platnumz yeye ndo anaamua. Umziki tuweke hapa, umziki tuweke hapa, umziki tuweke hapa. Kaimba na jina na hela. Hii nyimbo ya matajiri ujue. Akona sasa ndugu zangu ambao nilikuwa nao muda wote hao wanalalamika. Hii nyimbo haiwahusu. Akaona naandika sasa hivi. Yatapita yana mwisho. Wakaitika. Akaona bado Zuena wameitika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua tunafanyeje, tunakwenda wapi, kwa muda gani. Na mimi kumshukuru Diamond kila siku. Ni maana yake sisahau ujue. Kuna Diamond kwa kakawasaidia sana. Beba sana. Yaani fikia tu Diamond mpaka anapolala yeye. Yeye alale, watu walale. Diamond anachokula yeye, yeye asili watu wale. Lakini watu wengine wamesahau. Unaona jeuri, viburi, na nafikia hatua wanataka eti Diamond wamshtaki. Unasahau kabisa Diamond alivyokusaidia. Unasahau kabisa wewe, unasahau wewe. Ilifikia hatua unaambiwa wewe hujui kuimba, hujui na lolote. Diamond akakwambia nisikilize mimi. Mungu afungi mlango, anafungua mlango mwingine. Hakuna mtu yoyote kumwesha tamaa mwenzake ndani ya dunia. Wewe sio Mungu. Diamond anamwambia mtu, mdogo wangu sijali. Sasa mimi Diamond, watu waambia wewe domo sio nini. Sasa hivi mimi nasaidia watu, naye utatoka. Diamond akajitoa sana kwa watu sana. Sasa Diamond ukiwa una mclash ya binadamu ujue. Atafikia tu Diamond atasusa ujue hapa nchi. Atasusa zake hapa, atachukua mali zake huyo. Sasa mtu ana mji Sauzi ujue. So mbali ujue hapo. Na sisi tunaingia free hapo. Sasa Diamond tusimclash jamani. Wewe Diamond kwa nini umpendi? Yaani mwiza mtu ambaye ampendi Diamond. Kwa nini umpendi Diamond? Ana video nzuri. Ana nyimbo nzuri. Amewasaidia wasanii wengi. Ana crew kubwa. Kina ISSA AZAM, Baba Levo, Mwijaku, H Baba, wote kawasaidia hao. Mwijaku hajawahi kupanda ndege, alifanya apande ndege Diamond. Mwijaku hajawahi kupanda ndege, alifanya apande ndege Diamond. Bro, mimi sijawahi kukaa na Diamond nikasema eti hao siwasaidie. Ila kuna watu wakipata bahati kukaa na matajiri wanakanyaga eti. Bro, wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu. Tajiri kwanza hana roho mbaya. Tajiri harogeki. Tajiri hapati tabu. Akiona hii shughuli imekufa anapiga sele ananunua kitu kingine. Akiona hapa sio anahama. Akiona mwanamke huyu amuelewi, anakuachia ma TV kila kitu anakuachia, anahama. Tajiri hapati tabu. Na usijifanye una akili nyingi, umeajiriwa na tajiri, afu eti ukawa na akili nyingi. Eti tajiri umshinde tajiri akili. Yaani bosi akuajiri afu eti wewe una akili nyingi. Anakuangalia tu. Wala mtu mwingine yuko sehemu kaajiriwa labda dukani. Anachukua vitu anaiba. Bosi anakutazama. Bosi kachukua kaka, amefungua ofisi. Amekuweka wewe, anakupatia mshahara. Kuna siku ofisi haiuzi afu unapewa mshahara. Hivyo unajua ile inatoka wapi? Bosi ana akili nyingi. Usijiongeze kwa tajiri. Kwa kila siku naongea Diamond, si ndio watu wa mwisho wafia upepo. Sitakuwa wafia upepo. And Diamond abaki yeye na familia yake, sisi tutakuwa wafia upepo. Mimi nitakuumiza tu kidina Diamond. Tadina wewe tu. Ndio maana watu wengine wakanaambia ukidina na mke wangu na mwanangu nitakuacha. Watu waelewi kauli naongea kwa sababu gani? Mke wangu ana akili yake na mawazo yake. Wanangu wana mahaba yao. Huwezi kuwaforce wanangu eti wewe na lakini Simba na mimi.
Bongo